Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya siku ya jana ya mchezo wa Simba Sport Club dhidi ya Dodoma Jiji kuweza kumalizika, tunafahamu Simba iliweza kupata ushindi wa bao 1-0, lakini matokeo hayo hayakuweza kuwafurahisha baadhi ya mashabiki, lakini pia viongozi, ambapo tunafahamu Simba haikucheza katika kiwango chake ambacho wengi walitarajia huenda ingeweza kucheza. Sasa siku hii ya leo kocha Robertinho ameweza kuonekana airport akiondoka kuelekea nchini kwao Brazil, ambapo inatajwa kwamba klabu ya Simba imeweza kumpa mapumziko ya muda mfupi. Sasa leo hii taarifa kwa umma, klabu ya Simba imeweza kufunguka sababu kubwa za kuweza kuondoka kwa kocha huyo, na leo hii imeweza kusema kwamba kocha huyo ameweza kupewa ruhusa ya wiki moja ya kuelekea nchini kwao Brazil, ambapo anakwenda kushughulikia masuala ya kifamilia na baadaye ataweza kurejea nchini Tanzania kuendelea na kazi yake ndani ya klabu ya Simba. Hivyo mashabiki pamoja na viongozi waweze kuondoa woga, lakini pia kupuuza taarifa ambazo zinapotoshwa kutokana na kwamba wengi wamekuwa wakidai kwamba huenda klabu ya Simba ikawa imemfukuza kocha huyu, lakini uongozi wa Simba umeweza kukanusha na kusema kwamba kocha Robertinho ameweza kuomba ruhusa wiki moja iliyopita kwamba alikuwa akihitaji kuelekea nchini Brazil ambapo ndio nchini kwake kwa ajili ya kushughulikia matatizo yake ya kifamilia, ambapo tunafahamu familia yake ipo huko. Na mashabiki wameweza kufurahishwa kutokana na taarifa hii, kutokana na kwamba wengi waliweza kushangazwa na kusema kwamba ni muda mfupi tu tangia kocha huyu haje na anaweza kufukuzwa, lakini wamesema kwamba ni matatizo ya kifamilia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea au ambacho wamekisema Simba Sport Club kuhusiana na kuondoka kwa kocha huyu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo kila zinapokuwa zikitoka.